Kwenye msimu wa 2018/2019 wa EPL, kama sio kuzidi, basi utakuwa unalingana na msimu wa 2011/2012 kwa maana ya ushindani unaoendelea kuoneshwa. Bingwa wa ligi katika msimu wa 2011/2012 alikuwa ni Manchester City ambaye ilibidi kusubiri matokeo ya michezo ya mwisho kabisa ili kuweza kumpata mshindi. Kwa wafuatiliaji wa ligi hii watakuwa wanakumbuka mazingira hayo yanaelekea kutokea katika msimu huu ambao hadi sasa kuna ushindani mkubwa wa aina tatu katika ligi. Ushindani wa kwanza upo katika mbio za ubingwa kati ya timu mbili, Manchester City na Liverpool, ambazo kwa muda mrefu tangu mwanzoni mwa msimu zilitabiriwa ubingwa kutokana na aina ya vikosi vyao. Tofauti ya alama kati yao hivi sasa ni mbili, lakini Man City ina faida zaidi ya kuipiku Liverpool kwa pointi moja kwa kuwa bado ina kiporo. Eneo la pili lenye ushindani ni la kumaliza top 4 ambapo Arsenal, Tottenham Hotspur, Chelsea na Manchester United zinawania nafasi nne za kushiriki michuano ya klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Arsenal imepanda hadi nafasi ya tatu baada ya ushindi dhidi ya Newcastle United, ikiishusha Spurs ambayo ilifungwa dhidi ya Liverpool, huku Manchester United ikiwa katika nafasi ya tano kwa kufungana pointi na Spurs na ikiwa na pointi moja mbele dhidi ya Chelsea iliyo katika nafasi ya sita. Kwa haraka haraka, kabla ya kuangalia eneo la mwisho la ushindani ambalo ni la kuporomoka daraja, tuangalie uwezekano wa Liverpool kuibuka bingwa kupitia Manchester United na Spurs. Manchester City imebakiza mechi saba ambapo mechi mbili kati ya hizo ni dhidi ya Manchester United na Tottenham Hotspur. Ushindani unakuja pale ambapo timu hizo zitakuwa zinapigania kupata nafasi ya kumaliza top 4, huku Manchester City yenyewe ikiwa na kasi ya kuufukuzia ubingwa. Liverpool imebakiza michezo sita kuelekea mwishoni mwa ligi ambapo mechi moja kati ya hizo ni dhidi ya Chelsea ambayo nayo ipo katika vita ya kumaliza katika nafasi nne za juu. Vita hii inaelekea kuwa sehemu nzuri zaidi ambapo katika mbio za ubingwa Liverpool ina faida zaidi kutokana na kuwa na mechi moja ngumu kuliko Man City ambayo ina mechi mbili ngumu kati ya hizo zilizobakia. Je, Man United na Spurs zitakubali kupoteza dhidi ya Man City au Chelsea itapoteza dhidi ya Liverpool kuhatarisha nafasi zao za kucheza klabu bingwa Ulaya? Sasa tumalizie eneo la mwisho la ushindani katika ligi ambalo ni la kuporomoka daraja. Kwenye eneo hili jumla ya timu sita zimo katika vita ya kuporomoka daraja ambazo ni Huddersfield Town, Fulham, Cardiff, Burnley, Southampton na Brighton. Huddersfield tayari imeshaporomoka daraja ambapo hivi sasa bado timu mbili tu kuungana na timu hiyo ambazo zitakwenda moja kwa moja katika Championship.